Mtazamaji wa Walter Habari, vilio, majonzi vimetawala katika wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameungana na wakazi wa Manyara kuomboleza vifo vya wapendwa wao takribani 76 ambao vimeripotiwa mpaka sasa, huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali za mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Rais ameahidi mambo mengi ikiwemo kuwahamisha wale ambao makazi yao yameharibiwa, kuwatafutia maeneo maalum kwa ajili ya kwenda basi kuishi na kuendelea na maisha yao kama ilivyokuwa awali. Kutoka viwanja hivi vya shule ya msingi Katesh, mimi ni John Walter, endelea kutufuatilia.
Kwamba kawaida janga kama hili linapotokea huwa kunatokea magonjwa ya mlipuko, kwa sababu kilichosombwa huko, kilichochukuliwa huko, majumba yaliyochukuliwa huko yamechanganya vitu vingi. Kwa kawaida hutokea magonjwa ya mlipuko. Niwaombe wananchi wote wa eneo hili kuchukua hadhari kubwa wakati wanapotumia maji, lakini na mambo mengine, ili tusiwe na maradhi au magonjwa ya mlipuko. Lakini vile vile nimeielekeza Wizara ya Maji kuhakikisha eneo hili, mbali ya kwamba chanzo kule kimeharibika, lakini watoe huduma ya maji safi na salama katika eneo hili, huduma hizo ziendelee. Lakini nimewaelekeza Wizara ya Afya pia kwamba wawe makini na kuangalia muda wote kwamba hakuna maradhi ya mlipuko yatakayojitokeza, na yakijitokeza wawahi kwa haraka ili yasiweze kusambaa. La pili ni kwamba majanga kama haya yanapotokea huwa yanaleta mfadhaiko kwa wananchi. Hivyo basi nimeitaka serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum kuleta wataalamu hapa ambao wataweza kuzungumza, na tayari wapo, wazungumze na waathirika na waweze kuwarudisha katika hali ya kawaida. Lakini la tatu, nitaka serikali kufuatilia au wananchi kwanza kufuatilia kwa karibu taarifa zinazotolewa na serikali kuu na serikali ya mkoa kuhusu hali ya hewa na kuchukua tahadhari, ikiwemo kuondoka katika maeneo yote yaliyotokea maafa. Mkoa uwe makini kupata taarifa za hali ya hewa na kuzitoa kwa wananchi ili wananchi wachukue hatua stahiki, tuepukane na haya yaliyotokea. Lakini nne, vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kuwa kuna ulinzi wa kutosha, hasa katika maeneo yale ambayo athari ile imeonekana, tope lile limesambaa. Ikiwezekana kuwe na ulinzi wa masaa 24 ili kuepusha wananchi na hasa watoto kusogea katika maeneo hayo, kwa sababu nimezunguka na nimeona kwamba maeneo hayo sio salama. Kuna maeneo bado ukikanyaga kuna mbonyeo na hatujui unakwenda mpaka wapi. Kwa maeneo yale yalindwe ili watoto wetu wasisogee huko kuleta maafa mengine. Katika uchukuaji wa hatua za tahadhari, kama nilivyosema, mkoa au mikoa, sababu wakuu wa mikoa wako hapa, mjiweke katika hali ya tahadhari. Tahadhari majanga yanapotokea muweze kukabiliana kwa haraka, lakini muhakikishe kwamba kuna akiba ya chakula ndani ya mkoa kabla serikali kuu hatujaingia na kuweza kuongeza nguvu katika yale ambayo yanatokea. Lakini jengine kwa serikali ni kwamba tuhakikishe sasa tunaongeza uwezo wetu wa kukabiliana na maafa kwa vifaa, lakini pia utaalamu katika kukabiliana na maafa ya aina hii. Na nashukuru katika janga hili serikali bado hatukupata msaada kutoka nje, tumeweza kufanya wenyewe yote na yote yanakwenda vizuri. Nimetoka hospitali, nimeona watu waliopata athari Watu walioumia, lakini mabingwa wetu wa ndani wameweza kufanya operation kubwa kubwa na kufanya watu wale waendelee kuishi. Kwa hiyo serikali tuongeze uwezo wetu ili yanapotokea haya basi tuweze kukabiliana nao kwa urahisi zaidi. Lakini nyingine, kwa upande wa serikali, tuendelee kuimarisha uwezo wa kuweza kubaini mapema viashiria vya majanga au hatari za aina hii. Kwa bahati mbaya, kwa huku Hanang' mpaka tukio limekuja ndio sasa tumeanza kufukuzana. Wizara ya Madini, hebu nendeni, wa jiolojia, hebu wapelekeni wakaangalie nini kinatokea huko, kuna hatari gani huko. Lakini sasa hili liwe funzo kwetu, na kwamba serikali sasa tujipange mapema kuwa na taarifa zote hizi. Wizara ya Madini, NEMC, wanaoshughulika na mazingira, wanaoshughulika na mitetemo ya milima na mambo kama hayo, wote muwe na taarifa kamili ili kuepuka majanga haya yasitukute tukiwa hatujajitayarisha. Angalau tukijua kuna dalili hizo, tunaweza kuchukua hatua za mapema. Jengine ni kwamba nimeelekeza kufanya taarifa za uchunguzi wa kina wa janga hili, mali zilizopotea, mashamba yaliyofunikwa, watu walioathirika, maeneo ambayo tunaweza tukahamisha watu. Na kwa bahati nzuri tumeshapata eneo, wataalamu wameweza kupata eneo ambalo tunahisi serikali tutahamishia watu huko, na tunaweza tukawa nao bega kwa bega katika kukamilisha ujenzi wao na kuhakikisha wamepata makazi ambayo yatakuwa ni makazi yao ya kudumu na waweze kuondoka kwenye makambi. Sasa hili tutakwenda kufanya kwa operation, tutaangalia rasilimali tulizonazo na kuona uwezekano wa kufanya hili kwa haraka zaidi. Kwa hiyo taarifa za uchunguzi, kupata kiini lakini na kina cha janga hili ziharakishwe, zipatikane kwa mapema ili tujue tunachukua hatua zipi. Lakini kama ilivyo desturi yetu, linapotokea jambo kubwa kama hili, watu naomba ushirikiano wenu wa hali na mali katika kuhakikisha wananchi wenzetu wanarejea kwenye maisha yao ya kawaida. Na hapa ni washukuru wote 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 waliotoa msaada kwa njia moja au nyingine katika janga hili. Nimetoka kukagua kambi za waathirika na nimekuta pale vyakula, magodoro, mablanketi, ndoo, mambo kadha wa kadha nimeyakuta pale. Tunawashukuru wote wote waliounga nguvu katika jambo hili. Asanteni sana.